Jina naitwa Sara Green Paul, naishi Senjele. Huyo dada ilikuwa majira ya saa 7 alikuja hapa nyumbani majira ya saa 7 mchana. Alinikuta nafua nguo akidai kuwa anaomba mtoto akacheze naye saluni kwake. Mimi kweli sikukataa, nilimkabidhi mtoto. Nilivyomkabidhi mimi nikaendelea kufua nguo. Nilivyomaliza kufua hiyo saa 8 ikabidi niende nikamchukue kule saluni kwake. Kufika saluni kwake kule nakuta hayupo. Wakaniambia hapa mbona kaondoka, ikabidi nimfuate kwake. Kufuata kule kwake nakuta tu mlango kafunga kufuli. Nilipokuta hivi ikabidi nichukue simu nimpigie. Kumpigia ananiambia mtoto ni kuna mtoto nimemwagiza amlete kwako, kwani hajaja nani? Akaniambia Edina, mtoto wa jirani yetu mwingine. Basi ikabidi niende kule kwa yule jirani huyo mama Edina. Kufika kwa mama Edina yule namkuta ananiambiaje, ananiambia yule mtoto mbona kaenda shule na leo sidhani kama amepewa mtoto, lakini nendeni mkathibitishe. Ikabidi twende kule shuleni. Kufika shuleni kule tukakutana kweli na Edina. Edina kumuuliza anasema mimi huyo dada sijaonana naye na hajanikabidhi mtoto. Ikabidi turudi nyumbani. Kumpigia tena akawa hapokei simu yule dada. Kupiga kujaribu kuazima simu za watu kumpigia hapokei. Mida ya saa 12 ikabidi ndio akawa amepokea simu. Kuongea naye akawa anasema nimemwachia Edina huyo huyo. Edina yupi? Mbona nimeenda pale nimemuuliza ananiambia kuwa mtoto hujampa. Basi nilivyoona hivyo mida inaenda alafu mtoto ndio hivyo, huyo dada bado anaendelea kunizunguka. Ikabidi niende kutoa taarifa kwa viongozi. Kufika kule ikabidi wale viongozi waniambie basi itabidi tutoe taarifa kituo cha polisi. Basi ikabidi tuondoke kuelekea Mlowo kituo cha polisi. Kabla tujafika njiani, mwenyekiti akapigiwa simu akasema kuna mtoto amepatikana Nanyala huku. Ikabidi tugeuze. Tulivyogeuza kufika kule kweli tunakuta ni mwenyewe mtoto.
Naitwa Juma Kahawa Shipela, ni mwenyekiti wa kijiji cha Senjere. Ni kweli nafahamu tukio lilitokea tarehe 3 la kuibiwa mtoto. Nilipata taarifa hiyo saa 1 jioni kutoka kwa mama wa mtoto waliponifuata na kuniambia kwamba mwenyekiti, sisi tumepotelewa na mtoto. Ndipo alipoeleza kwamba alikuja rafiki yake na kumuomba mtoto aende kuongea naye kwenye biashara zake, kwani kwa mama huyo mwenye mtoto na huko huyo mama anayefanya biashara sio mbali sana, ni kama rafiki yake. Lakini ilikuwa ni mnamo saa 7 mchana. Mama alipomaliza shughuli zake za kufua nguo alianza kumtafuta yule mama, hakumpata. Kupiga simu akasema mtoto nimemwachia mtoto wa jirani hapo. Na mtoto wa jirani akawa yuko shuleni. Yule mama alifuata mpaka shuleni kwenda kumuuliza huyo binti kama ameachiwa mtoto. Yule binti akasema sijaachiwa mtoto wala huyo mama sijaonana naye. Ndipo yule mama alipoanza kuhahaha sana bila mafanikio mpaka kunipata mimi. Mimi nilipoona hili jambo limekuwa kubwa na zito, niliamuru tufunge safari ya kwenda kituo cha polisi Mlowo. Tulichukua pikipiki mbili, wakina mama wawili na mimi na wenzangu wawili. Tulipofika Hasale, nilipigiwa simu kwamba mtoto amepatikana Nanyara, ameokotwa kwenye katani. Ndipo niliposimamisha msafara wangu na kuanza kurudi, lakini kabla sijarudi nikampigia mtendaji kata akasema ni kweli mwenyekiti, mtoto yuko Nanyara, nimeletewa, ni naye hapa, nimepigia jeshi la polisi, kwa hiyo linakuja, haina haja wewe kuenda kituoni, njoo. Ndipo niliporudi kufika Nanyara, ni kweli tulikikuta kichanga hicho, ni mtoto mchanga wa miezi 2. Ni kweli mama yake akamtambua kwamba ni mwanangu. Ndipo hapo tukawa tunasubiri jeshi la polisi, lakini sehemu ya wenzetu ambao tulikuwa tunahangaika nao kutafuta, kuna wengine walienda Ifisi, kwa sababu huyo mama kwa mara ya mwisho maelezo yake akasema mimi nimelazwa Vwawa. Alipofuatiliwa akasema hapana, nimelazwa hospitali ya Ifisi kwani najisikia uchungu. Tulituma wenzetu kuenda Ifisi na kuenda Ifisi kuonana na manesi, wakamkuta yule mama yuko pale.
Ikabidi wenzetu wale wawaeleze manesi kwamba huyu mama si mgonjwa, ameiba mtoto. Lakini yule mama kuulizwa akasema, mimi sijaiba mtoto, bali nimekuja hapa nimejifungua.
Hivi karibuni jeshi la polisi mkoa wa Songwe limemkamata mama mmoja anaitwa Yusta Samuel Mwanyonga. Yeye ana miaka 27, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Senjele, akituhumiwa kwa kosa la wizi wa mtoto. Habari kamili ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 7 mchana huko katika kijiji cha Senjele kata ya Nanyala mkoa wa Songwe, mtuhumiwa ambaye ni mwanamama huyo alimwomba mama mzazi wa mtoto aitwaye Sara Silini Paulo, yeye ana miaka 28, mkulima na mkazi wa Senjele, ampe mtoto wake aitwaye Maria Yuda Panga mwenye umri wa miezi 2 ili akatembee naye. Hata hivyo, baada ya kuwa amekabidhiwa mtoto huyo hakuweza kumrejesha kwa wakati na akawa ametoweka naye na kwenda kumficha sehemu isiyojulikana ambako baadaye aliweza kupatikana akiwa kwenye shamba la kanisa baada ya utafutaji. Taarifa za tukio hilo zilifikishwa kituo cha polisi cha Mlowo wilaya ya Mbozi, na ndipo kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo walifanikiwa kumpata mtoto huyo akiwa amefichwa na akiwa hai kwenye eneo ambalo nimelitaja hapo awali. Mtuhumiwa naye aliendelea kutafutwa na kufanikiwa kukamatwa akiwa ametorokea katika wilaya ya Mbalizi iliyoko mkoa wa Mbeya, na ndiko aliko mpaka sasa, wakati hatua za kiuchunguzi zikiwa zinaendelea dhidi yake.